Mtulie mweyo. Karibu na wewe Mungu. Kwa ajili ya kukaribisha neno. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu, karibu zaidi Bwana siku zote, siku zote niwe karibu nawe Bwana, karibu zaidi Mungu iyo siku zote, siku zote niwe karibu na wewe Yesu, karibu.
wangu, wangu,
Makofi. Oh, Pastor, piga makofi. Iyo mimi nasafiri. Piga makofi kaka. Duniani paku kupumzika, mimi sipao iyo nilalapo, nilalapo niwe karibu nawe Bwana, karibu zaidi Mungu
wangu,
nilalapo, nilalapo niwe karibu nawe, karibu zaidi Mungu wangu, na nyumbani, na nyumbani mwa juu Baba yangu, zikikoma, zikikoma pa siku siku iyo kwa furaha, kwa furaha ni pamoja, pamoja nawe e Bwana, karibu zaidi Mungu iyo kwa furaha, kwa furaha niwe pamoja na wewe Yesu, karibu zaidi Bwana
zangu, wangu, Bwana
wangu. Tusimame tusome neno. Tunafungua Biblia zetu kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu ambako kuko somo yetu.
Mathayo Mtakatifu sura ya 20 1-6. Kwa utukufu wa jina Yesu Kristo tunasoma.
Amen.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Amen.
Amen.
Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu, Mungu mkuu na mweza, Mungu wa mitume manabii, Mungu wa William Marion Branham, Mungu wa bibi harusi, Mungu wa Biblia ambao uko hai milele na milele. Tunakushukuru kwa kutukusanya tena jioni ya leo kama vifaranga vya tai kwa ajili ya kuweza kulishwa chakula kutoka kwako wewe mama tai. Asante Baba kwa sababu imekupendeza hivyo tukaweze kupata hii nafasi jioni ya leo Bwana, kwa neema yako. Basi acha muda huu ambao umetupatia Bwana ukaweze kuwa wenye utukufu kwa ajili ya kuweza kusikiliza neno lako, maana tunajua imani inakuja kwa kusikiliza neno lako, kunyakuliwa kunatokana na neno lako, Roho Mtakatifu kupitia neno lako, uzima wa milele kupitia neno lako, ubatizo katika neno lako, kila kitu Bwana tunajikabidhi kwako tukiamini Mungu wetu Yesu Kristo utakwenda kutujalia, utuondoe kando, wewe ukanene. Na wewe ulisema wakati wa mwisho kwamba, na si wakati wa mwisho tu Yesu, siku zote wewe unatumikisha mwanadamu. Basi Mungu ukajidhihirishe mwenyewe, utukufu ukaweze kuwa wa kwako. Ukabariki ndugu na dada aliye mbali na karibu. Baba Yesu Kristo ukatusaidie ili kwamba katika roho mmoja tukaweze Baba Yesu Kristo kuishi maneno yako. Shadraka na Meshaki walipoenda Babiloni waliishi sehemu tofauti, lakini walisimamia neno Bwana. Nasi upate kutusaidia kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Kidogo nitoe maji. Nawasalimia jioni ya leo tena na kuwakaribisha katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Nashukuru Mungu tena kutupa nafasi kwa neema yake, kutupa nafasi jioni ya leo tena kwa ajili ya kusikiliza neno. Bila kukawia, tuna somo yetu ni wafanyakazi wa Bwana au wafanyakazi wa saa 11 ambao Bwana Mungu aliweza kuwaajiri. Nabii alituambia mambo mengi kwa sababu tumeshakuwa na kapada avance katua mbele. Alituambia wale wa asubuhi walikuwa ni wakina nani. Nafikiri siwezi nikarudilia sana kindani kwa sababu tumeshayaona, ila tu kwa haraka haraka nabii alituambia kwamba wa asubuhi walikuwa ni wa mitume ambao walianza kanisa Yerusalemu, ndo ambao walianza nao, ndo walikuwa wafanyakazi wa asubuhi. Nabii alikwenda kutuambia hivyo kwenye ujumbe wa tambua siku yako na ujumbe wake. Nabii alituambia hivyo kwenye aya 38 kama sikosei, alisema hivyo. Pia akathibitisha mtendea Mungu Kazi yake bila mapenzi yake. Akatuambia mengine mengi pale hadi tukaja kuingia habari za Ufunuo sura ya 7 ambako nabii alituambia na ndo kwenye tuko na ndo kwenye tutaanzilia tena au kuendelea kwa ajili ya kuelewa kile ambacho nabii ametaka kutuambia hapo. Sijui kama tunaelewa somo au aje. Inaeleweka vizuri polepole. Okay. Nafikiri juzi tuliona nabii alituambia habari za Ezekieli 9 na Ezekiel na Ufunuo sura ya 7, akatuambia kwamba ile Ufunuo sura ya 7 hivi tunaingia moja kwa moja, tutaenda kushoto wala kulia, tunaingia moja kwa moja. Hii somo ambayo tuko nayo na hizi aya ambazo tunasoma za nabii zinaambatana. Ijapokuwa tulianza hapa sura ya Mathayo inasema habari za wafanyakazi ambao huyu mwenye shamba alienda kuajiri, akapatana nao kwamba atawalipa dinari 1. Tunasikia vizuri? Hey. Sasa alichukua wafanyakazi tofauti tofauti, au namaanisha kwa masaa tofauti tofauti, lakini wote walipatana mshahara mmoja. Sasa ukiendelea sura ya 7 hadi 16, aya ya 6 hadi ya 16 kama sikosei, kwenye hii sura tu ya 20 utaona kwamba wale wa asubuhi walikuja kulalamika kwa nini wamepewa mshahara mmoja na wale wa jioni ambao hawakutumika sana. Tunasikia vizuri? Sasa katika kuvuta huku kwa watu wa jioni, Branham ndo alituambia kwamba inaenda kugusa tena mambo mengine. Tukaona kwamba mmeshaingia Waisraeli wa 144,000, pia mko habari za Ezekieli sura ya 9. Hapa kwenye maswali na majibu, nafikiri juzi tuliona sehemu ambayo nabii alikwenda kutuambia hapa. Tuliishia kwenye, ngoja nianzie hapa. Ngoja nianzie wapi hapa ili tupate tena hapa 196, alafu ndo tushuke moja kwa moja. Maswali na majibu ya tarehe 3 mwezi wa 10, mwezi wa kwanza samahani, 54 asubuhi. Maswali na majibu sehemu ya kwanza, aya ya 196 au 196 inasema hivi, ni swali ya 13. Sasa si hatusomi swali kwa sababu inahusu tu 144,000. Tuko pamoja? Nabii anasema hivi, ehe, ni swali nzuri jinsi gani, na tuna wakati mchache jinsi gani kuliendea na kuwaombea wagonjwa. Hapa nabii alitaka, kwa sababu ni swali ambayo alikuwa anamuuliza nabii ambayo inahusu Ufunuo sura ya 7 ambapo kunaongelewa habari za wale 144,000 ambao ni Wayahudi. Nabii akatuambia kwamba, au Biblia tu yenyewe inaanza kuonyesha kwamba Ezekieli ambayo tuliona juzi na Ufunuo sura ya 7 kuanzia 1 hadi 8, haya maandiko yanahusu Israeli, siyo mataifa. Mbo ukianza mataifa sasa, wanaanza hapa kwenye Ufunuo sura ya 7 na aya ya 9. Tunasikia vizuri? Hapa ndo kwenye mataifa wanaanza, kwa sababu Yohana alisema na baada ya hayo, baada ya kuonyeshwa hii idadi ya Wayahudi ambapo walikuwa wameokolewa. Kwa sababu leo kama tulivyosema siku ile, Mungu katika umilele wake, katika mawazo yake ya umilele, yeye alijua kwamba tu ataokoa Wayahudi 144,000. Tunasikia vizuri?
Sasa ndo ambao wanaongelewa hapa kwenye Ufunuo sura ya 7 kuanzia 1 hadi 8, na ndo hapa kwenye tunaenda kusoma. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Nabii hapa ananukuu maandiko ya Biblia, usianze kulala. Anaanza nukuu sasa hapa nabii akaona malaika Yohana huyu. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mbinguni, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Sasa nabii anasema bila shaka hii ni swali nzuri. Ona sasa, hiyo ni picha ya ajabu. Yohana alisema sasa hapa ametoka duniani, sasa yumo katika roho akitazama nyuma duniani, naye aliwaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za dunia, wakizizuia pepo nne za nchi. Tuliona hiyo. Nabii akasema zile pepo nne ni nini? Ni vita, magonjwa au ghasia. Sasa nabii anasema hivi. Sasa pepo katika Biblia, sina wakati wa kuwasomeeni maandiko, lakini tunaweza kufikia hili kama alijajibiwa sahihi, ndipo nitalipata wakati mwingine. Zile nne pepo. Pepo katika Biblia maana yake ni vita na ugomvi. Pepo yani muwe, sio hii pepo ya mapepo ya mashetani. Muwe, upepo kwa maneno mengine, ambayo iliongelewa pale kwenye sura ya 7 ya Ufunuo, inamaanisha ugomvi au vita. Kama katika wakati wa Ayubu, mwakumbuka pepo zilishuka na kuwaua wale wana, nanyi mwajua ile linalomaanisha ni matatizo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na siku ile tena nikasoma Ayubu sura ya 1 ambako waliongelea watoto wa Ayubu walivyofariki. Kulikuja kimbunga, upepo ambao ukawararua. Sasa Biblia pale inasema upepo, lakini nabii anakuja kufasiria sasa, haikukuwa upepo huu wa kawaida, ilikuwa ni ugomvi au matatizo ambayo ilitokea wale watoto wake wakati walikuwa wapo nyumbani. Kisha ule mwingine akaenda kutoa taarifa wapi? Kwa Ayubu, eti kwamba bwana, watoto wako wote wamefanya nini? Wamefariki, lakini mie ndo nimenusurika, ili nije nikupatie taarifa. Si ndio tulisoma Ayubu 1? Kwa hiyo upepo ambao uliongelewa kwenye kitabu cha Ayubu pale haimaanishi muwe, inamaanisha nini? Ugomvi au shida au matatizo ambayo walipata wale watoto wake. Sawa?
Amen.
199 inasema hivi. Sasa kumbuka, kanisa si watumwa wake, sisi tu wana wake, si watumwa wake. Hapa alikuwa anaongelea habari za Ufunuo sura 7, sura ya 7 ya Ufunuo, kusema kwamba watumwa wa Mungu wanakuwaga ni wanani? Ni Wayahudi. Lakini bibi harusi wa mataifa haiko mtumwa wa Mungu. Yeye ni nani? Ni malikia. Yeye ni malikia. Lakini sasa Waisraeli wao ni watumishi, na ndio maana katika Yerusalemu, mfuate huko, katika Yerusalemu ambako tutaishi, sisi tutakuwa kwenye chumba cha mfalme, sisi ambao ni nini? Ni malkia. Sisi ambao ni malkia tutakuwa chumbani mwa bwana harusi, lakini Israeli wao watakuwa ni walinzi, watakuwa ni watumishi wetu. Ndio maana Branham amesema hivi, alituambia hapa mbele kidogo, anasema kwamba bibi Branham yeye anakuaga anamtumikia wapi? Nyumbani. Tuko pamoja?
Amen.
Sisi tu wana wake, si watumwa wake. Nabii iko wazi. Wayahudi kila mara ni watumwa wake. Kanisa alijawahi kuwa watumwa wake, limekuwa watoto wake. Ona, watumwa. Kanisa la kimataifa, bibi harusi wa mataifa, kuanzia wakati wa Efeso hadi Laodikia, yeye ni mteule wa Mungu.
Ni mke wa Kristo, tofauti na Israeli. Israeli ni watumishi wa Bwana na ndiye ambao watakaokuwa watumishi wa bibi harusi kwenye Yerusalemu mpya. Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Sasa tazama, wote ni Wayahudi. Nabii hapa anakuambia wote ni Wayahudi. Sasa tazama, wa kabila la Yuda 12,000. Hapa anaanza taja hadi kufika Benjamin. Tunaruka maana tushapaona hapo. Sasa wale 144,000 hao walikuwa Wayahudi. Ibrahimu alikuwa mtumwa wa Mungu. Wayahudi kila mara wamekuwa watumwa wa Mungu. Branham tena anarudilia, mataifa hawajawahi kuwa watumwa wake. Sasa yani pasa niharakishe kumaliza hili sasa, kwa sababu tunayo mawili matatu zaidi, nami nitaharakisha upesi niwezavyo, na si kujaribu kuyaruka haya, lakini nitarudi na kuyajibu tena Jumapili ijayo Bwana akipenda, na kuchukua wakati mwingi, na kuchukua wakati mwingi wayo. Lakini tazama sasa, yeye aliona pembe nne za nchi, na hao malaika wamesimama katika pembe nne za nchi. Sasa unasema nilizani ilikuwa mviringo. Hiyo si kusema haina pembe nne. Mwaona? Sasa kuna mtu ambaye alikuwa anamdiscerne pale anasema, ulisema dunia inakuaga mviringo, inawezekanaje iwe na pembe nne? Nabii anasema hata iwe mviringo haijasema kwamba haiwezi kuwa pembe nne. Hivi 2, 3, 4, kitu kama hicho. Yote sawa tu. Yaani ndo gisi Yohana aliona hivi. Ndo gisi Yohana aliona malaika wanne ambao walikuwa wanakaa kwenye pembe nne za nchi ama za dunia, ambao walikuwa wanataka wafanye nini? Sikia. Sasa kwenye pembe nne za nchi wakizizuia zile pepo nne. Kwa maneno mengine, pepo zilivuma zikivumisha vita na misukosuko iliyokuja ulimwenguni kote. Nasikia vizuri? Ina maana ni hivi. Hawa malaika wanne ambao Yohana aliwaona, kwa sababu Yohana alionyeshwa vitu kwa mifano. Hivi vitu vyote ambavyo anavisema hapa Yohana aliona mifano, hakuona uhalisia. Tuko tunasikia vizuri? Uhalisia sasa wa kuelewa haya mafunuo ni baada ya sasa tumeingia wakati wa saba wa kanisa. Mungu anamtuma ndugu Branham sasa na ujumbe wa kufunua hizi siri. Mihuri saba inakuja kufunua hizi siri. Ilikuja hapa Sunset. Ndio maana tunaanza jua sasa pepo nne ni nini, hawa malaika ni wanani. Sasa hawa malaika walikuja hapa kuzuia hizi pepo au misukosuko au ugomvi ambao ulikuwa unafanyika wapi? Kwenye hii nchi ambayo ni dunia. Pepo zilivuma zikivumisha vita na misukosuko iliyokuja ulimwenguni kote. Hayo yalitimia lini? Hayakutimia hata vile vita vya kwanza vya dunia. Tunasikia vizuri? Tunaona sio wakati tulikuwa tunasoma kwa masomo tulifundishwa hivi Première Guerre Mondiale, Deuxième Guerre Mondiale na Troisième Guerre Mondiale gisi itakavyokuwa, tulivisoma mu histoire. Sasa sisi tunaenda kuvisoma mu histoire kule shuleni, kumbe ni unabii ambao nabii alikuja kufunua. Sasa hawa wa malaika wanne hawa ambao walikuwa wanazuia hizi pepo, yaani walikuja kuzuia hizi vurugu, hivi vita ambavyo vilikuwa vinapigana wapi? Duniani. Kuko sababu. Tunasikia vizuri? Kuko sababu ya wao kuja kuzuia hivi vita ama hizi vurugu zisifanyike hapa duniani. Branham sana anasema hivi hizi nani hizi pepo hazikuendelea hadi wakati walikuja kuzuia nini? Vita Ya dunia, Premiere Guerre Mondiale ambayo vilifanyika hapa duniani. Haiko eti kwamba ni hadithi, vilifanyika. Kwa tutasikiliza vizuri, tutaelewa vizuri hapa. Hayo yalitimia lini? Hayakutimia hata vile vita vya kwanza vya dunia kuzuia pepo, nao walikuwa wakijitahidi kuitwaa. Na sasa hapa yuaja mwingine mmoja. Sasa ukitazama na kumkumbuka huyu malaika, ni malaika yule yule aliyejitokeza katika Ezekieli 9. Unasikia vizuri? Yaani huyu malaika ambaye aliambia hao malaika wanne ambao walikuwa wanasimama kwenye pembe nne za dunia, huyu malaika mwenye aliwaambia kwamba wazuie hizi pepo ili apige muhuri, si ndio ilisema Ufunuo sura ya 7? Watumishi wa nani? Wa Bwana. Wapige kwanza muhuri. Sura ya 7 ya Ufunuo hapa. Nitakuwa naongea na nabii, tunasoma Biblia kwa kudhibitisha ili tuelewe vizuri. Sura ya 7 inasema hivi ya Ufunuo. Baada ya hayo nikaona malaika wanne. Nasikia huko eh? Malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi. Upepo usivume juu ya nchi. Upepo usivume juu ya nchi. Yaani tujue deja upepo ambao unasemwa hapa ni vita, magomvi yasifanyike wapi? Duniani. Wao wakaja kuzuia vurugu zile. Upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua kwenye muhuri, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kudhuru nchi na bahari. Nasikia huko eh? Hao wa malaika wanne hao ambao walikuwa wanasimama hapa kwenye pembe nne za ulimwengu walikuwa na uwezo wa kuzuia vita, pia walikuwa na uwezo wa kuzuru nchi. Tunasikia vizuri? Sasa Yohana katika kuangalia hawa akaona malaika mwingine anatokezea, anaenda kuambia hawa malaika wanne ambao wanataka wafanye vurugo, waharibishe nchi, eti msubiri kwanza kuharibisha nchi ili kwamba nipige watumishi wangu kwanza nini? Watumishi wa Bwana wapige nini? Muhuri. Sawa? Sasa nabii anasema hivi, huyu malaika mwenye alitoka hapa, huyu ambayo Yohana anasema hivi hapa ambapo anasema nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua. Yaani mawio ya jua ni wapi? Mashariki. Unasikia vizuri? Malaika ambaye alitoka mashariki, na mashariki ni wapi? Ni Israeli. Ndo kwenye alitokea kupiga Waisraeli nini? Muhuri. Kwa tunasikia huko mawio na machweo. Machweo ndo coucher du soleil, kwenye jua inaenda kuzama ndo machweo. Yaani jua linaenda kuzama, lakini mawio ni jua ambalo linaamka kule la asubuhi mashariki, na ndo kwenye huyu malaika alienda kupiga muhuri. Sasa Branham anasema hivi, huyu malaika wa sura ya 7 ya Ufunuo ndiye tena malaika wa Ezekieli 9 ambaye tena alipita mjini. Tena wakati Ezekieli alivyoona hivi, aliona tena kuna watu walikuja kuzingira Yerusalemu, sawa, wakaua. Yule malaika akawaruhusu kwamba hadi kwanza nipige kwanza watu wangu muhuri, nikishawapiga muhuri ndo utaanza kwanza kuvunja wapi? Utaanza kwanza kuvunja hekalu. Tunasikia vizuri? Tulisoma Ezekieli 9 ilisema hivyo. Baada sasa ya kuvunja hekalu ndo utaua sasa watu. Yaani ukishaua hautaangalia fulani na fulani, hautakuwa na huruma. Na mtoto mchanga utaua, sawa eh? Na ukikuta mwanamke mjamzito, mzee mwenye hajiwezi, wote unaua. Lakini usubiri kwanza nipige muhuri watumishi kwanza wa nani? Wa Mungu aliye hai. Sawa? Ndo hapa nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale wa malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiuzuru nchi wala bahari Wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli. Unasikia huko?
Mm.
Sasa nabii anakuja kusema hapa, hao ambao walipigwa muhuri ni Israeli, kwa sababu huyu malaika alitoka mashariki anaenda kupiga wa ndugu zake kule, kwa sababu nabii alisema malaika ni mjumbe. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ndio maana ya malaika, malaika ni mjumbe. Nabii anasema hivi sasa, hapa yuaja mwingine mmoja, mmoja nani? Yule malaika ambaye anatoka kwenye machweo, kwenye mawio plito. Sasa ukitazama na kumkumbuka huyo malaika, ni malaika yule yule aliyejitokeza katika Ezekieli 9. Ezekieli 9 inasemaje? Nafikiri tushapasoma. Anasema hivi: watu walipokuja toka nyuma ya malango yao wakiwa na vitu vyao vya kufisha, waliopita Yerusalemu kote kuangamiza Wayahudi. Unasikia?
Yeah.
Mwakumbuka? Nabii anauliza, mwakumbuka? Yeye alisema zuia, zuia, komesha, hata utakapoenda mjini kote na kutia alama kwa kila paji la uso linalougua na kulia kwa ajili ya machukizo yafanywayo katika mji huu, sivyo? Alinukuu ile andiko la Ezekiel 9. Basi yeye alipokwisha kufanya hayo, ndipo aliwaruhusu waingie na kuangamiza. Nani akaruhusu sasa? Yule malaika. Baada ya kupiga wale watumwa wa Mungu, baada ya kupiga muhuri kulingana na Ezekiel 9. Yaani Ezekiel ndo alianza kuonyeshwa mambo yatakayotimia baadaye kabla ya Yohana. Tunasikia vizuri? Ngoja nisome Ezekiel. Tutakuwa na haraka, tuko polepole kwa ili tuelewe. Ezekiel tunaanza hapa sura ya 4. Bwana, Ezekiel 9:4. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, akamwambia yule malaika, kati ya Yerusalemu ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige. Nasikia?
Mm.
Wapite nyuma ya mji wakapige, watazingira kwanza ule mji wa Yerusalemu. Jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Unasikia?
Mm.
Waueni kabisa, mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Akawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenda wakapigapiga katika mji. Tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami nikiachwa, nalianguka kifudifudi, nikalia, nikasema, Ee Bwana Mungu, utaangamiza mabaki yote ya Israeli wakati wa kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu? Unaona Ezekiel, baada ya kuonyeshwa vile vyote gisi yule malaika atakwenda kuwapiga na jinsi alikwenda kupiga Israeli, Yerusalemu yote akaangamiza, isipokuwa wale ambao walipigwa muhuri. Sawa?
Mm.
Nabii akaanza lilia. Tunaelewa vizuri? Sasa nabii anaendelea hivi, tupate fasiri sasa. Basi yeye alipokwisha kufanya hayo, ndipo aliwaruhusu waingie na kuangamiza. Hayo yalikuwa yale mateso yaliyoongozwa na Tito, ule jemedari wa Kirumi. Nasikia huko eh? Jemedari wa Kirumi ndiye ambaye alienda kuravaje nini Yerusalemu, kulingana na Mathayo 24.
Ambako Yesu aliambia mitume eti mtakapoona Yerusalemu inazingirwa, aliye juu ya dari asishuke kuchukua nguo ndani. Ombeni sana isiwe siku ya Sabato. Pia muombe isiwe wakati wa baridi, maana milima ya Yudea itakuwa imejaa baridi, itakuwa na maneji. Ole wao wenye mimba wa siku hiyo. Tulienda kuiona Mathayo hapa 24. Sawa? Mathayo 24 ilisema hivyo. Acha nikuangalie kwa haraka haraka. Mathayo 25 ukianza 15 hapo inasema hivi: basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli imesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Nasikia Yesu alianza bambia. Yesu alianza ambia mitume, kwa sababu hii ni swali ambayo mitume walimuuliza. Nafikiri ilikuwa ni maswali matatu au manne ambao walimuuliza dalili za kuja kwake itakuwa aje. Hii sasa ndo akaacha na waambia eti mtakapoona Yerusalemu inazingirwa na wanajeshi, ambaye atakutwa mule ile nchi ya Yerusalemu atoke aende akimbilie milimani. Ndo hapa Yesu anasema hapa, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Nasikia? Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo ziki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Unasikia Yesu alivyowaambia huko. Sasa wamitume kwa sababu walikuwa na muamini Yesu, wakaacha wanapewa hizo siri, ndo wakawa wanaangalizia, wakaanza kuona sasa Yerusalemu kwenye, kwa sababu Yerusalemu inakuaga Israeli kule inakuaga ni upango. Wakaanza kuona wanajeshi wanaanza zunguka. Tunasikia vizuri? Nabii anasema hivi. Kwa tuingie kwa nabii. Nabii anasema hayo yalikuwa yale mateso yaliongozwa na Tito. Sasa mwaona yeye ni malaika yule yule aliyejitokeza tena akitoka mashariki. Nabii anasema katika mabano, na ndiko Yesu atakakotokea mwenye muhuri wa Mungu aishie utukufu. Sasa muhuri wa Mungu aliye hai ni nini? Ehe, kama huo si mzozo mkuu ulimwenguni siku hizi. Wengine husema ni kuadhimisha siku ya Sabato na wengine husema ni kufanya hili na lile, lakini Biblia ilisema Roho Mtakatifu ndiye muhuri wa Mungu. Unasikia huyu malaika akisha alipiga yani aliwapa Roho Mtakatifu. Ndipo ikawa vipi? Sasa tazama. Ehe, ni wazapo hili moyo wangu huruka. Sasa yeye alisema samahani, zuia zile pepo nne hata. Kwa maneno mengine, tutakapowatia muhuri watumishi wa Mungu wetu kwenye vipaji vya nyuso zao, watumwa ni Wayahudi. Yohana akageuka akasema, na aliona wale 144,000 wametiwa muhuri. Sasa zile pepo zote zikavuma na zingefunika nchi yote, na vile vita vya Armagedoni vingetokea katika vile vita vya kwanza vya dunia. Unasikia huko? Yaani wakati vita vya kwanza vilipoanza, sikia vizuri sasa, ndio kwa tunaingia tunaenda kwenye somo yetu sasa ya wale wafanyakazi wa Bwana. Wakati vita vya kwanza vilipoanza hapa duniani, vita vya kwanza vya dunia vilikuwa 1914. Branham hapa iko na miaka ngapi? Kwa sababu Branham alizaliwa 1909. Vita vya kwanza vya dunia vikaanza 1914.
Branham alikuwa na miaka ngapi hapa? Miaka 5. Sawa? Yaani vita vya kwanza vilipitika Branham ana miaka ngapi? 5 ya kuzaliwa. Tunasikia vizuri? Na vikaisha 1918. Yaani ilifanya miaka 4. Vita vya kwanza vya dunia vilifanya miaka 4. Watu walikufa. Na utasikia wenye walikufa ni wanane. Na iko na kusudi. Na tarehe zenye ziliisha hii vita vya kwanza vya dunia. Sawa? Branham akingana na miaka ngapi? 5. Kufika 18 iko na miaka ngapi? 9. 9? Sio kama. Si 5 kuongeza na ingine 4 hapa. Ni 9. Eh? Ni 9. Si mimi nitakwambia tarehe zenye ziliisha hapa. Ni 9 ambayo inaenea na miezi ya juu. Sikia nabii sasa. Sasa nabii anasema hivi, vile vita vya kwanza vya dunia kama visingeliisha, visingelisitishwa, yani watu wangeliingia moja kwa moja Armageddon. Tunasikia vizuri? Lakini vili simama tu ghafla ki vikaisha. Sasa yanipasa kuchukua andiko lingine chingine hapa kuonyesheni nyinyi. Yesu alinena kuhusu watu ambao, fuata vizuri. Unaona andiko yenye nabii anaenda chukua hii ya sura ya 20 ya Mathayo. Sasa yanipasa kuchukua andiko jingine hapa kuwaonyesheni nyinyi. Yesu alinena kuhusu watu ambao dot. Yeye alisema wengine wataingia kwa saa moja na wengine kwa saa nyingine, nao walikuwa watu wa saa 11. Unasikia huko eh? Sasa ninyi mlio wa kiroho someni katikati ya mistari. Si mko watu wa kiroho? Someni sasa katikati ya mistari, utavielewa. Utasoma katikati ya mistari aje? Mpaka nabii afafanue. Unasikia vizuri? Nabii mpaka afafanue. Nani wa kiroho sasa aje afafanue hapa? Branham anasema nyinyi ambao mko wa kiroho mfafanue hapo. Muisome katikati ya mistari. Hakuna hadi nabii tena afasirie tena vizuri. Ndio utaelewa. Nao walikuwa watu wa saa 11. Sawa? Nabii alisema sie ndio watumishi wa saa 11. Watu wa saa 11. Sasa ninyi mlio wa kiroho someni katikati ya mistari, kwa sababu yanipasa niruke hapa na kuharakisha. Branham alisema hivi, hii vita vya, yani anataka amaanishe kwa hii vita vya kwanza kama vilisitishwa ghafla ni kwa sababu wale watumishi wa saa ya 11 waingie waanze kufanya kazi ya nani? Ya Bwana. Ndio maana hivi vita vya kwanza viliisha. Tunasikia vizuri? Kwa sababu kama vingeliendelea vingeliingia hadi kwenye Armagedoni. Twende. Sasa tazama, wakaingia hao watu wa saa 11. Unasikia huko eh? Vita vilivyosimama tu, vita vya kwanza vya dunia vilivyosimama hapa 1918. Watu wafanyakazi wa saa 11 wakaanza kufanya kazi ya nani? Ya Bwana. Na sasa hivi wa kwanza wakaingia na kupata senti au dinari ile kule, na wa pili wakaingia nao wakapokea senti, nao watu wa saa 11 wakapokea senti ile ile kama hao walioingia kwanza, sivyo? Ile saa ya 11. Sasa tazama, Wayahudi ndiyo jiwe la kuonyesha maili njiani tunalofuata sasa.
Nasikia vizuri?
Amen.
Ramani ya Wakristo leo ni Wayahudi, ndio busole. Ukitaka kujua dunia inaelekea wapi kiroho, angalia Israeli. Ndio unakuta bafrere na basere wa mingi bako distrait, hawaelewi, banaenda kanisani hawajui kama wako sehemu gani, na ndio maana wengine watashikwa mateka hivi, watakosa kunyakuliwa, yaani hawajui kwenye wanaelekea. Kwa hiyo wanaenda tu, tunasubiri unyakuo, hawaone hata ishara za wakati kama zinasema nini. Branham anasema ukitaka kufanya nini? Anasema Wayahudi ndio jiwe la kuonyesha maili njiani tunalofuata sasa. Busole, ramani yetu au saa ya bibi harusi wa mataifa ni Israeli. Tunasikia vizuri? Wewe unaona hapa miezi ya nyuma hapo walikuwa shaanza vita hapo Israeli na Waarabu. Unafikiri ilikuwa ni nini? Eh? Tulivyoona kwenye sikukuu ya Baraguma. Sikuvisema hapo. Nilivisema? Eh. Ndio gisi itakuwa hivi, watu banatafuta vita vya tatu vya ulimwengu. Ndio vile viko natafutwa hapa. Unaona papa wa Rumi pale anatafuta muungano, afanye muungano na utafanyika. Wanaambatana kwanza na rais wa hapa, wanaelewana kwa sababu hawa ndo watasapoti Israeli, usilale. Hawa ndo watasapoti Israeli. Tunasikia vizuri? Urusi utakuwa nyuma ya Waarabu na Marekani na Vatican watakuwa kitu kimoja, si ni baba na mtoto? Baba yake ya Marekani nani? Ni Rumi. Tunasikia vizuri? Kulingana na Ufunuo, ukumbuke somo ya mnyama yenye tulijifunza hapa, alama ya mnyama. Ufunuo 13, kuna wanyama wawili. Kuna mmoja alikuwa kwenye maji mengi na mwingine alikuwa kwenye nchi kavu. Ule wa kwenye maji mengi ule ni Rumi, na mwenye alikuwa nchi kavu ni Marekani. Nasikia vizuri? Sasa watafanyaje? Vatican, Warumi, Papa atatafuta uhusiano na Wayahudi, ataenda kuwaconvaincre kule, kuwashawishi. Hii ni lazima, ni lazima kwa sababu iko kwenye maandiko. Watafanya agano, tulivyoona kwenye alama ya mnyama. Ile agano watakayoifanya ni ya bongo, agano ambayo atakayoifanya Papa wa Roma na Israeli ili wawe kitu kimoja ni ya bongo, ili kwa sababu wachukue mali ambazo Israeli wako nazo, kwa sababu nabii alituambia, alisema kwamba katika dunia hii hakuna nchi ambayo iko na utajiri zaidi ya Israeli. Tunasikia?
Mm.
Wanaweza ingia kwa vingine, tuache kwanza hivi, twende huko. Sasa tazama, Wayahudi ndio jiwe la kuonyesha maili njiani tunalofuata sasa. Naam, vita vya kwanza vya dunia vilipotokea, nasikia? Vita vya kwanza vya dunia vilipotokea vilichukua kila Myahudi, walitawanyika katika mataifa yote. Nasikia? Vita ambavyo vilianza hapa 1914 vilisababisha Wayahudi wasambaratike, waende wakimbie kila sehemu katika mataifa. Walitawanyika katika mataifa yote. Kama andiko la kwanza liliulizwa leo, jinsi yeye angewatawanya katika mataifa yote Wote wamo mle. Na hapa kukaja pepo zile zikiingia Yerusalemu. Unasikia? Kila mahali vita vya dunia. Yule Tito akaingia kuwaravaje kwenda kuwaua kule Yerusalemu, wakatawanyika. Na kule kwenye walienda Wayahudi waliteswa, hawakupendwa. Ndo hapa nami nakwambia vita vya dunia vilikuwa kila mahali. Naye alisema, zuia, vikomeshe hata tutakapokwisha kuwatia muhuri au watumwa wa Mungu wetu. Kwa maneno mengine, tunawaleta humu toka mataifa yote. Unasikia huko na
Naam.
kila mahali kuwaleta humu, kwa sababu yatupasa kuwaingiza moja kwa moja ndani humu, kutia muhuri wale 144,000. Zizuieni. Bazuie nini? Vita, ili kwamba Wayahudi wale masalia wapigwe muhuri, wapewe Roho Mtakatifu. Sikia sasa. Na vita hivyo vya kwanza vya dunia vikakomeshwa mwezi wa 11 wa mwaka. Nasikia nabii eh? Mwezi wa kumi na ngapi?
Na moja.
11. Le 11. Na vita hivyo vya kwanza vya dunia vikakomeshwa mwezi wa 11 wa mwaka, siku ya 11 ya mwezi. Nasikia? Le 11 11 19 18. Na saa. Sikia. Na vita hivi vya kwanza vya dunia vikakomeshwa mwezi wa 11 wa mwaka, siku ya 11 ya mwezi, saa 11. Unasikia?
Naam.
Saa 10
Na moja.
kusudi watu wa saa 11 wapate kuingia. Unasikia nabii?
Naam.
Yaani vita vya kwanza vya ulimwengu viliisha tarehe 11 mwezi wa 11 na saa ngapi? Saa 10, saa 11. Tunasikia?
Naam.
Sikia Branham tu, ngoja tutafuta ya Kiswahili, ya Kifaransa. Hapa anasema la première guerre mondiale s'est terminée le 11e mois de l'année, le 11e jour du mois, la 11e heure du jour. La 11e heure du jour, pour que les gens de la 11e heure puissent entrer. Ili watu ama wafanyakazi wa saa 11 waingie kufanya kazi ya Mungu. Naona kwenye tuko.
Na vita hivi vya kwanza vya dunia vikakomeshwa mwezi wa 11 wa mwaka, siku ya 11 ya mwezi, saa 11, kusudi watu wa saa 11 wapate kuingia. Wito wa mwisho kwa Myahudi, naye atapokea ubatizo ule ule wa Roho Mtakatifu alioupata mwanzoni nyuma kule siku ya Pentekoste. Wabatizwe vivyo hivyo na kadhalika, watu wa saa 11 wanaingia. Nasikia vizuri? Tuko tunaelewa? Yeye alisema zuia sasa hata tutakapotia muhuri. Utazizuia kwa muda gani? Hata utakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu. Sasa sisi tunatia muhuri mataifa, wamekwisha kutiwa muhuri maelfu mara elfu kupitia kwa mateso na ziki, wametiwa muhuri. Lakini ngoja kidogo, kitambo kidogo, usiache wakati usiishi hata tutakapokwisha kuwatia muhuri au watumwa. Naye akatia muhuri wale 144,000. Ndipo pepo zile zikaachiliwa tena. Unasikia huko eh? Pepo hizi zile nne tena zikaachiliwa kwa ajili ya kufanya nini? Za kuleta tena vurugu, kwa sababu zile pepo ni vita. Ina maana wakati vita vya kwanza vya ulimwengu vilipozuiliwa, vilipoisha, viliingiza nafasi ya watu, ya wafanyakazi wa saa 11. Ujumbe wa nabii uingie sasa kutafuta bibi harusi. Sasa bibi harusi akipata Roho Mtakatifu, tunasikia vizuri? Bibi harusi akipata Roho Mtakatifu hapa inafanya nini? Ngoja tena tuirudilie hapa ili tukapate mwelekeo vizuri. Wito wa mwisho wa Myahudi. Hapa anasema naye atapokea ubatizo ule ule wa Roho Mtakatifu. Nani huyu? Myahudi walioupata mwanzoni nyuma kule siku ya Pentekoste, kwenye walianza asubuhi, wabatizwe vivyo hivyo na kadhalika. Watu wa saa 11 wanaingia. Yaani ule malaika alivyokuja kuzuia vile vita ilikuwa ni kuashiria kwamba wakati wa mataifa kwa kupokea ujumbe sasa wa mataifa unafika, na upande wa Wayahudi nao unafika kwa ajili ya kusele kuwapiga muhuri wapate Roho Mtakatifu, kwa sababu kama vita vikiendelea au watu hawataonekana. Inabidi kwanza visitishwe vita ili kazi ya Mungu kwanza ifanyike, ule mpango wake umalizike, kisha vingine vitukie. Na ndio maana baada ya hapo tena wale malaika tena wakaruhusiwa wafungue tena zile pepo, waachilie zile pepo tena. Sawa? Hapa anasema hivi, ndipo pepo zile zikaachiliwa tena kwa mara nyingine ya pili, ndio tena vita vya pili vya ulimwengu. Sasa tazama, na tangu vile vita vya kwanza vya dunia daima kumekuwa na mateso dhidi ya Wayahudi. Tunasikia vizuri? Kwa sababu turu ya kwanza au kwa mara ya kwanza Wayahudi walipoanza kuteswa, walianza kuteswa wakati walipokuwa kule Yerusalemu. Nifuate vizuri. Wakati Tito alipoingia kule Yerusalemu kwenda kuwaua kulingana na Ufunuo sura ya 7 pia na Ezekieli sura ya 9. Tito akaenda kule, Danieli alimuita watu wa mkuu, wakaenda zingira Yerusalemu wakaua. Kabla ya kuua watu walianza kubomoa kwanza nini? Ile hekalu ya Sulemani, wakavunja patakatifu, kwa sababu Laiti kama wasingelivunja pale, watu wangelienda pale kuomba neema na Mungu angewasikiliza, kwa sababu ilikuwa ni maombi ya nani? Ya Sulemani. Wasikia vizuri? Sulemani aliombaga maombi kwamba Bwana, yeyote atakayepata shida kwa Myahudi anakielekeza uso wake kwenye ile hekalu, chochote kenye ataomba umsikilize. Unasikia vizuri?
Yeah.
Sasa Mungu akafanya hata nikiacha hii hekalu hii batakuja kuomba hapa, mie nitawajibia. Ndio akasema kwanza, kabla ya kuwaua, vunja kwanza nini? Hekalu. Kisha ukishavunja hekalu ndio ende sasa uwe watu sasa. Usisikilize hata huyu, usimsikie hata huyu mmoja, usimuonee huruma. Na mtoto mchanga uue. Tunasikia vizuri? Hiyo vyote vilivyofanyika hivyo, wakati vilivyofanyika, wale wenye walinusurika kukimbia. Unaifuata vizuri? Wale Wayahudi ambao walinusurika kukimbia, ambako nabii alisema sasa ndo wakaenda wakazagaa kwenye nchi zote za mataifa. Sasa wakati walipoenda kule, mataifa wakuwapenda, wakaanza kuwaua, na ndo vilitokea hivi vita vya kwanza vya dunia. Tunasikia vizuri? Sasa hivi vita vya kwanza vya dunia vilikuwa vya kuendelea, lakini sasa kwa ghafla tu kuanzia hii 1914 kufika 1918 hivi vita viliishaga ghafla bila watu kujua. Wakati Allenby, Branham ndo anamsema, niko naye humu, alikuwa ni jemedari wa Uingereza. Wakati alipoingia Yerusalemu, Wakati alipoingia Yerusalemu akakutanana na kundi la Wakristo kule, bakawadesarme, wakawashika olme kama vile andaki, wakawadesarme, na hapo hapo ndio vita viliisha. Watu hawakujua kama viliisha aje, kumbe ilikuwa ni lengo ya Mungu sasa ya kuita wafanyakazi wa saa 11 sasa wafanye nini? Wafanye kazi ya Mungu, watangaze sasa Injili. Na Branham ndo akasema sasa wafanyakazi wa saa 11 ni wanani? Ni sisi ambao tumeamini ujumbe wa jioni. Tunasikia? Ndipo pepo zile zikaachiliwa tena. Sasa tazama, na tangu vile vita vya kwanza vya dunia daima kumekuwa na mateso dhidi ya Wayahudi. Ukumbuka wakati tulijifunza zamani, tunaona Ujerumani waliwaua au kuanzia Hitler, au ambao walikuwa na pepo 200,000. Si tuliviona? Hitler, kulikuwa Hitler, Mussolini, kulikuwa nani? Eichmann. Eichmann huyo alikuwa ni Mrusi. Pia kulikuwa na nani? Stalin, huyu alikuwa ni Muitalia. Tunasikia vizuri? Adolf Hitler yeye alikuwa Mjerumani. Bakatili. Huyu Eichmann huyu nabii alisema yeye mmoja tu aliua watu milioni 6. Mtu huyu
Mmoja
hakukuwa yeye, ni pepo ambazo ziliwaandama. Si nabii ndo alituambia hapa. Tuko pamoja?
Yeah.
Ndipo pepo zile zikaachiliwa tena. Sasa tazama, na tangu vile vita vya kwanza vya dunia daima kumekuwa na mateso dhidi ya Wayahudi. Wakaanza kuwaua kule kwenye walikimbia. Unaona sababu ya mbali sababisha wao ndio waseme eti kwamba damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu, iliwafuata na kwenye walikimbia. Tunasikia vizuri? Na hata wale ambao walinusurika wakati walipoenda kwenye mataifa. Kuna kipindi zamani hata siamini ujumbe, wakati nilikuwa nasoma soma gazeti za Mashahidi wa Jehova, nilionaga nisomage mwa gazeti hivi, wanaongelea kisi Wayahudi walikuwa wanateswa wapi? Hispania. Mie nilisomaga mimi gazeti ya Mashahidi wa Jehova. Wakaanza uwawa, nabii alisema kuanzia ile tu vita vya kwanza vya ulimwengu, wakati Israeli hivi ilivyotawanyika, Kwa sababu Israeli, fuata hapa vizuri. Tunaona hapa tuko vita vilianza 1914. Israeli sasa ilikuja kuwa taifa mu 1946. Unasikia vizuri?
Yeah.
Baada ya vita vya pili vya ulimwengu kuishi, ndo wao wakarudia sasa, wakaanza rudia kwao kuwa taifa. Na kufika 2017, sawa? 2017 wakati Trump alipita kwa uchaguzi, akatangaza akasema kapitale ya Israeli ni Yerusalemu. Nasikia vizuri? Nabii anasema hivi, kumekuwa na mateso dhidi ya Wayahudi. Kukazuka, sikia sasa, kukazuka Hitler kwa ajili ya vile vita vya pili vya dunia. Vita vya pili Yule malaika tena akaachilia zile pepo kwa ajili ya kufanya nini?
vya dunia.
Ya kuua Wayahudi. Lengo ya vita vya pili vya ulimwengu, lengo ilikuwa ni kuua wanani? Wayahudi. Tunasikia vizuri? Sawa sawa na vita vya kwanza vya ulimwengu kwa ajili ya kuua Wayahudi ili kuonekane masalia ambayo watakapopigwa nini? Muhuri.
Amen.
Tunasikia vizuri? Yaani hii vita vya ulimwengu hivi ambavyo kama uliwahi kusikia vilikuwa kwa lengo ya kuua Wayahudi. Branham hapa anasema tena vita vya pili vya ulimwengu ambavyo vilianza, nitaangalia vizuri, niko na picha yake hapa. Ngoja niangalie picha yake kama nitaipata hapa. Ambayo nilidownload. Na itakuwa mkali kasimu kadogo. Nabii anasema kuzuka Hitler kwa ajili ya vile vita vya pili vya dunia. Naye alipoinuka alianza ku nini? Yeye angaliliangamiza dunia nzima. Nani? Hitler. Sivyo? Angaliangamiza yote. Naam, angaliangamiza. Kila kitu ilibidi kiwe ukomunisti. Je, mwakumbuka mlipokuwa mkitaka kunitupa korokoroni chini hapa? Nilikuwa nikihubiri jambo hili. Nilikuwa nikihubiri jambo hili chini hapa kwenye kilinge cha mtoni usiku huu. Naam Bwana, nikisema kutakuwako na aina tatu za kisiasa na zote zingerundikana pamoja katika moja. Zingerundikana pamoja katika moja. Na muungano huo ungeleta mateso ambayo yangemrudisha tena Yesu Kristo duniani. Na hiyo ni kweli hasa. Unasikia nabii? Huwa anafuata nabii.
Bluetooth mode.
Nabii wakati alipohubiri na kuanza kutoa hizi unabii hizi, balimshika wakataka bamuue, wamtupe korokoroni kwenye shimo. Unasikia vizuri? Baada ya kufunua hizi siri, nafikiri ni mchezo wewe. Hizi siri ambazo nazisoma hapa. Si shetani anawekwa wazi hivi. Mpango wake wote uko wazi. Hawezi furahi. Na hiyo ni kweli hasa. Na huo ulikuwa ukomunisti. Ukomunisti ni wanani? Warusi. Watu wa Urusi. Na Hitler na Nazi na kadhalika. Na jinsi huo ufashisti wa Mussolini na Hitler na Stalin. Sinisema Stalin hapa? Nilisema moja ya hayo itatimia. Sijui itakuwa lipi, lakini naamini itakuwa yule mfalme wa kaskazini mwenye atayatimia. Mfalme wa kaskazini nani? Rusi. Risi. Le roi du Nord. Nifuate vizuri. Yaani mwenye atakuja kuchukua mamlaka ya Wamarekani ni Urusi, ni unabii.
Mm.
Wakati gani? Tunaona ndio nabii anasema le début et la fin de la dispensation des gentils. Nabii anasema hivi wakati kwa sababu hapa tunaona hapa nabii alisema hapa Marekani kama inaendelea ni kwa sababu wanaheshimu wanani? Wayahudi. Unasikia vizuri?
Mm. Amen.
Wanaheshimu Wayahudi, ndio maana Marekani inaendelea. Sasa kuna wakati Wayahudi watataka warudi kwao, wataenda kwao ili waende wawe taifa moja, wawe ini, wawe kitu kimoja, waendelee na mambo yao, kwa sababu wataalamu wengi hapa ambao wanafanya bomu za nuklia na kadhalika, vitu vikubwa ni Wayahudi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa kuna kipindi watarudi. Sasa kule kurudi kwao, Marekani itabakia iko chini, ndo wataenda sasa kuwachukua kimabavu. Sasa efea wao kwenda kuwachukua kimabavu, huku Risi inaingia inakuja kuravager Marekani.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Inakuja kuravager kubomu. Ni unabii. Na ndio maana nabii anasema kwamba vita vya tatu vya ulimwengu vitafanyika wapi? Yerusalemu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana hivi ukiona, na ndio maana leo hivi uko naona kwamba Marekani iko hapa, Urusi iko hapa. Marekani iko nyuma ya Israeli. Sawa? Hapa Marekani pamoja na Vatican. Papa hapa ndo wanaungana kwa sababu ndio ndo alama ya mnyama, ndo hao wanasapoti Israeli. Sasa Urusi nayo iko na Iran, iko nyuma ya Iran, au tuseme Waarabu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Sasa nabii akasema kwamba Vatican kama wanaenda ambatana na Israeli kwa kitu kimoja, lengo ni kuchukua mali, kubaiba, sio undugu wa kweli eti wa neno, ni wabongo, wanataka waibe mali.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema hivi, sijui itakuwa lipi, lakini naamini itakuwa yule mfalme wa kaskazini. Hakika mwakumbuka mambo hayo na jinsi hayo yamefundishwa ndani humu na ndugu Mahoney, nanyi nyote mlio kule nyuma kabisa. Nao wakasema ukihubiri hayo dot. Na kwa hilo jambo la NRA nilisema hiyo si chapa ya mnyama, sio kamwe, ni mgomo wa kidini, si hilo. Nilisema hiyo ni tangulizi ya kuwatayarisha watu na kujua kuwa ni mwanzo tu.
Mm.
Unasikia? Walikuwa washatangaza eti hii NRA ndo alama ya mnyama. Akasema hapana, hiyo tu ni inahusu ya madini, hiyo itakuwa alama ya mnyama. Huko wakati itakuja, watu watafungiwa makanisa, hakuna kuhubiri. Yaani wakati kama niko hapa hivi unasikia tu wanakugonga kula, hakuna kuhubiri, wanakufunga.
Mm.
Itatokea. Basi mateso yakawajilia Wayahudi, nao wakaanza kuwatesa wao toka kila taifa na kuwasukumiza katika Yerusalemu. Sivyo? Kila mmoja wanaendelea moja kwa moja.
Mm.
Na utakuwa na 144,000. Tazama hapa kidogo katika Ufunuo ambapo Yohana dot dot. Tuko pamoja.
Amen.
Tutakuja kuendelea hapa. Maisha kwanza 24.
Wanawali wale wanawali 10 ya tarehe 11 mwezi wa 12 60 aya 83. Biblia anasema hivi, sawa? Aya 83 hadi 94, nabii anasema hivi: Sasa mnaona, kisha Yerusalemu yote ikaangamizwa. Hapa anaongelea gisi Tito tena alivyokuja kuizingira Yerusalemu hadi watu wakauawa, Wayahudi wakakufa, nao watoto nao wajawazito ambao walikutwa mle, kwa sababu Ezekieli alisema kwamba yani usionee hata mtu huruma, awe mtoto mdogo awe nani, huwa wote, kwa sababu ya kugairi nini? Neno la Mungu. Tunasikia vizuri? Mungu kama aliua watoto wake wa Israeli, kisha sie wa mataifa
Mm.
ataangamiza vizuri. Sasa mnaona, kisha Yerusalemu yote ikaangamizwa. Sasa hilo sasa hili hapa linaenda sambamba kikamilifu, Ufunuo sura ya 7. Sasa angalieni, tangu wakati wa Tito kuizingira Yerusalemu, duniani kote hapajakuwapo na wakati kote katika historia ambapo ulimwengu mzima ulienda vitani mpaka mwaka wa 1914. Unasikia Branham eh?
Mm.
Kuanzia pale Yerusalemu mwaka wa 68 hadi 70 kwenye jemedari Tito alivyoingia. Tito aliingia Yerusalemu mwaka wa 68 kama nabii anavyosema kwenda 70 baada ya Kristo AD. Sawa?
Mm.
Yani after death. Yani baada ya kufa kwa Yesu ndo hii.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu nabii anasema kwamba baada ya yeye kuondoka, kwa sababu kufika mwaka wa 33 Yesu akamaliza huduma yake. Kwa hiyo ilifanya miaka 40, karibia 40, Tito akaja kuzingira nini? Yerusalemu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani wakati Yesu alivyosema vile havikutimia pale pale, ilichukua miaka 40, miaka ingine. Lakini Mungu alikuwa ameshasema lazima vitatimia. Na ndio maana unyakuo ni wa kweli, utatimia tu.
Mm.
Tunasikia?
Amen.
Sasa nabii anasema hivi, depuis kuanzia hapa kwenye 68 hadi 70 ambako Tito aliingia Yerusalemu kwa ajili ya kuwaua Wayahudi, tangu hapa hadi kufikia mwaka wa 1914, kui intervale hii kabla ya 1914 hakuna sehemu yoyote ambako kulisikilika habari za vita, isipokuwa ilipofika huu mwaka ndo vita tena vikasikilika vya ulimwengu.
Mm.
Tunasikia vizuri? Ndo hapa nabii anasema hivi, tangu wakati wa Tito kuizingira Yerusalemu, duniani kote hapajakuwapo na wakati kote katika historia ambapo ulimwengu mzima ulienda vitani mpaka mwaka wa 1914. Sasa sikilizeni kwa makini. Sasa hapa ndipo Bwana Rutherford alipoenda kombo, nina hakika papa hapa. Sasa angalia, kulikuwa wajuaji wengine ambao walichukua maandiko hii. Sikia Branham alisema alichanganyikiwa na kitabu cha Ufunuo. Sikia Branham anavyosema hapa. Huyu Bwana Rutherford huyu. Baada ya hayo nikaona malaika mwingine, malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Si ndio Ufunuo sura ya 7 hiyo?
Mm.
Nabii anasema hiyo ni kusimama namna hii. Yeah, hii ni kusimama namna hii kwenye pembe nne za dunia, wakizizuia pepo nne za nchi.
Sasa mtu yeyote anajua maana ya pepo katika Biblia. Pepo ni vita, ugomvi. Ibilisi ndiye mamlaka, mtawala wa anga. Unasikia?
Mm.
Mtawala wa anga ni nani?
Ibilisi.
Huko kwenye avyo zinapitaga huko, huko kwenye wanaweka masatelite, ndo himaya za shetani kwenye anatawala. Na ndio maana wakati Gabriel aliposhuka alimshikia wapi? Angani. Wiki 3 anamshika mtawala wa anga. Tunasikia?
Mm.
Ibilisi ndiye mamlaka, mtawala wa anga. Mnaona? Wakizuia pepo nne, upepo usivume juu ya nchi ama bahari dot dot. Kisha malaika mwingine akishuka kutoka mawio ya jua, sikia, ambako Yesu atatokea. Yesu wakati atakapokuja kuchukua bibi harusi anatokea mashariki.
Mm.
Unyakuo. Tunasikia vizuri?
Mm.
Akaona malaika mwingine kutoka mawio ya jua mwenye muhuri ya Mungu aliye hai katika kipaji cha uso wake mkononi mwake, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliokuwa wauangamize ulimwengu, akisema, waliopewa kuidhuru bahari na nchi. Anarudilia ile andiko.
Mm.
Sasa tunaenda 84, nasema hivi. Watu waiwai. Sasa Mungu hana wakati wake, ni umilele. Tunasikia vizuri?
Mm.
Mungu hakuwaki na wakati eti tarehe 1, tarehe 2, tarehe 4, mwezi huyu, mwaka. Kwa Mungu hawezi weka hesabu hivyo. Yeye ni wa milele.
Mm.
Hana mwanzo wala mwisho. Sisi hupima kwa nyakati. Kitu pekee tukijuacho ni inchi na miraba na maili na kadhalika. Mungu ni umilele, hana mwanzo wala mwisho. Nasikia nabii?
Mm.
Mnaona? Yeye ni wa milele. Sasa katika mwaka wa 1914 ulimwengu wote ulikuwa ukielekea Ujerumani kwa ajili ya vita vya dunia.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Hiyo ni kweli. Ulimwengu mzima ukienda kwenye vita vya dunia. Na je, mliona? Hakika lilikuwa ni jambo la ajabu. Jambo la ajabu la aje? Twende. Ninamtaka rafiki yangu mwema anayeketi hapa, baba ya ndugu Wood alipata hili dhahiri. Mnaona, walikuwa yeye ni shahidi wa Yehova aliyeongoka. Mnaona?
Mm.
Unasikia nabii anavyosema? Alikuwa
shahidi wa Yehova.
Baba yake ya Banks Wood.
Mm.
Banks Wood naye alikuwa shahidi wa Jehova. Yaani ilikuwa ni imani ya ukoo, dini ya ukoo kama vile Waislamu na Wakatolika. Mnakuta wazee na bababu bazababu kule walikuwa Wakatolika na ndo na wenyewe walivyokuwa. Dini ya familia wanani? Mashahidi
Yehova.
Lakini Branham alisema alifanya nini? Aliongoka. Alikuwa converti. Aliamini ujumbe wa wakati. Na ndio maana yeyote ambaye iko kwenye madhehebu asipoamini huu ujumbe hana mbingu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Unaona wenye walikuwa kwa mashahidi wa Jehova wakaamini ujumbe wa nabii. Shahidi huyo. Narudilie. Ninamtaka rafiki yangu mwema anayeketi hapa. Rafiki yake mwema nani? Banks Wood. Baba ya ndugu Wood alipata hili dhahiri. Mnaona? Walikuwa yeye ni shahidi wa Yehova aliyeongoka. Mnaona?
Mm.
Ndio ile ambayo nasemaga kila wakati hapa. Hakuna mwenye ataenda mbinguni, hakuna mwenye atanyakuliwa kama hakuamini huu ujumbe wa wakati ambao niko nahubiri sasa hivi hapa. Asahau mbinguni. Kwa sababu kila wakati Mungu anakuaga anatuma neno. Mungu anatuma neno kwa wakati wake maalum. Watu wa Nuhu waliingia, familia ya Nuhu iliingia msafina kwa sababu iliamini maneno ya nani? Ya Nuhu. Watu kama walifika Kanaani kwa sababu walifuata maneno ya nani? Ya Musa.
Tunasikia vizuri? Watu kama Waefeso walipata neema ni kwa sababu walimfuata nani? Paulo. Wamethodiste kama walipata neema ni kwa sababu walifuata nani? Wesley. Na ndio maana wakati wa Wamethodiste ushagapita. Hapa penye tuko nawaona hapa ni bicha mkibembe bicha feki, Wamethodiste feki, kwa sababu wakati wa Wamethodiste ushagapita. Mungu tena ashughulikie Wamethodiste, ushagapita. Wakati wa Pentecost ushagapita. Wabalitere hizi, haya yote madhehebu. Na ndio maana Branham anakuambia kwa nini sisi si madhehebu. Hivi ukiangalia yote madhehebu kuanzia Methodist, pako la pako, baefata, ba Methodiste, ba Baptiste, ba Litere, bote banajiunga na Katolika. Bote wanafuata sistemu ya Wakatolika. Tunasikia vizuri? Wote, mtu asikudanganye. Sie tuko wa Protesta, tuko wa kwa sababu ndio kuitoka jina ya Baporo, Protesta. Sie tuko wa Poro, yani wenye walipinga Wakatolika. Leo hivi wanarudilia tena mifumo ya wanani? Ya Wakatolika. Waneo vile gisi Wakatolika wanafanyaga sala ya wafu, na wenyewe wanafanyaga. Baneo sala ya wafu wanafanyaga. Lakini utakuja kuwa ukifika kwa wana wanakuambia si hatukwaki tunaabudu sanamu, lakini ibada ya wafu wanafanya. Ulionaga siku moja Yesu alifanya ibada ya wafu? Ulionaka? Sasa ile yenye walifanya balitoa wapi? Ni mafundisho ya kuzimu ile. Banaendaka evoke mizimu bila watu wanaenda hawezi jua. Branham ndo anavisema. Hawezi kwenda kumakaburi. Ndio nilikwambia ule nabii wenu wa Tanzania wa Bongo Bongo. Nilimfuata juzi juzi hapa tena ku YouTube ninamuona. Iko anaambia watu eti alipata mafuta, kama ni mafuta kama nini pale, chupa kama 30 za mafuta, kama ni mafuta kama ni nini. Eti alipewa na wazee wake, wa babu zake wenye waisha kufa. Eti alipewa na wazee. Na huko anajiita nabii wa nani? Wa Mungu. Mafuta itatusaidia nini? Unasikia? Eti anasema ni ziko chupa kama 30, nilisave kwenye simu. Eti hizi ni zina, ukiipata hii chupa moja iko na bei kali sana, sio rahisi kuipata yani inaomba pesa nyingi kwa kuipata hii chupa moja. Alafu niko na chupa tu 30, wazee ndio wamenipa, nimetoa kwa wazee. Wazee nani? Michoa. Basholocha. Binaambatana na kanisa. Haiko edake ule. Na huku iko nasoma na ndio maana sio yeyote anayeshika Biblia eti ni mtumishi wa Mungu. Niliwaambia yake sinake nasema ule ni nabii wa bongo ule. Ule wa Tanzania ule ni wa bongo. Anadanganya watu. Lakini watu hawatakubali kwa sababu leo mwanadamu kwa wakati wa leo anapenda maisha ya urahisi. Vile akisikia tu kwamba mimi siwezi kuwa na kanisa ya watu ambao hawana utajiri. Yaani tunaomba Mungu gani? Yaani wewe unaamini kwa sababu wewe tajiri. Ndio Yesu alisema. Yesu alisema hivyo. Aaminie na kubatizwa atapata utajiri, eh? Na watu kwa sababu ni vipofu wanaingia mle tu, lengo ni kupata pesa. Hata uzipate utaziacha. Mobutu alikuwa na mashine ya pesa. Unasikia? Mashine ya kutoa pesa. Iko wapi? Mobutu. Wewe useme Mobutu wewe. Hivi kama ningesema hapo mtu anaanza tetemeko, utafikiri labda anataka fungua mlango kule. Basi ilikuwa inasema jina la Mobutu wetu usema ovyo ovyo. Mobutu. Yeah. Acha. Utafikiri kwa hapo hivyo anataka kuja hapo. Wewe ukisema vibaya utaona kama vile anakuja hapo kukushika. Ndio alikuwa Mobutu. Alikuwa mbali sana na mambo ya giza. Iko wapi? Aliacha vyote. Siku hizi miezi ya nyuma hapa niliona Frere mmoja alikuwa alienda tembea kuimua nyumba yake kisha aoza baada ya miaka 30. Utafikiri kwa kunaishi wanyama. Kinyumba kisha haribika. Kwenye Mobutu alikuwa na wewe ungefika pale wewe kwa Mobutu. Ufanye nini? Uko nani? Bazungu hapo wali acha Mobutu.
Bazungu tu droit hivi alikuwa anawanyorosha. Akisema anasema simba hakuna wakukohoa. Mobutu iko wapi? Acha wewe. Tunasikia vizuri. Iko anadanganya watu ule nabii wao wa Tanzania wa bongo bongo ule. Eti hapo utapata utajiri, tutachinja mbuzi. Wapi? Ya zamani vya agano la kale ndio nakuja kuvileta leo. Vitatusaidia nini? Waibrania nakwambia Mungu hataki tena zabihu ya wanyama ya wambuzi. Vitatusaidia nini? Ndio agano jipya hili. Sawa? Kwa hiyo yeyote ambaye hajaamini ujumbe huu wa wakati, yeye na mbinguni, yeye na Yesu ni mashariki na magharibi. Huyu alikuwa shahidi wa Yehova, lakini aliamini nini? Aliamini ujumbe wa nabii. Ndio nabii anasema aliongoka. Familia yote nzima. Nabii anasema kwenye jumbe nyingine, Banks Wood na familia yake nzima ya mashahidi wa Yehova waliamini ujumbe na Mungu akawapatia Roho Mtakatifu wote. Na watoto wake wote walijazwa Roho Mtakatifu. Ndio nabii anasema. Nasikia vizuri. Kwa hiyo leo Mungu iko na uwezo wa kutupatia sisi wote tuko hapa Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Ndio Branham anasema Banks Wood, nabii alisema kwa neema ya Mungu, Mungu aliwapa Roho, yeye na familia yake yote nzima wote walipata Roho Mtakatifu. Kutoka wapi? Kwa Témoins de Jéhovah. Ile tu kuamini nabii, ujumbe ambao nabii alihubiri, familia yote nzima ikapata Roho Mtakatifu. Hivyo kwanza yeye Banks Wood alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa mlemavu wa miguu. Sawa? Wakati alipokuwa iko muibada. Kwa sababu mashahidi wa Jehova hawaamini uponyaji wa kiungu. Hawakuwagi banaamini. Na ndio maana unaonaga kwa hospitali banakufaga. Kukataa kuwekwa damu. Hawaamini uponyaji wa kiungu. Waliona ukikosa damu ukufe tu ndio Mungu anaamua vile ukufe. Tuliona zamani Lugufu kule. Batu balikuwa wanakufa ovyo kwa ujinga, unakufa kwa ujinga. Wewe unafikiri tu unatetea imani ya Mungu, kumbe bongo, unaenda zero, unaenda kuzimu. Hauna maarifa ya neno. Ndio maana Yeremia alisema watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Wewe unakataa wasikuweke damu juu ya nini? Na Branham alikwambia hivi, mie mtu mweusi nikikuta mzungu anapungukiwa damu, damu yangu mimi naweza ikaenda kwake na kaishi. Na mzungu naye akinikuta mie sina damu ile ambao wanawekeana kule, ulishaona kama ni mzungu ama ni mtu mweusi? Hawakwagi wanawekeana. Hata zile zetu tulikuwa tunawekewa Maafrika, ulikuwa unajua ni za watu weusi. Lakini unakuta mtemwe anakaa pale eti anaona ndio kuwa na imani kabisa, utakufa bure. Wewe unafikiri tu ndio unatetea neno la Mungu, zero, utaenda pabaya. Ndio ile nabii alikwambia kuwa sincere haimaanishi kwamba ndio kuwa na Mungu. Unaweza kuwa uko sincere, mwaminifu na uko kinyume ya neno. Mashahidi wa Jehova hawakuwa wanaamini uponyaji wa kiungu. Sasa wakati mtoto wake wa Banks Wood alikuwa mule, nasahau jina lake pale, Mungu akashuka. Alifanya miujiza mule. Mguu ambao ulikuwa estropia hivi, mlemavu. Mule mule vile muibada. Mtoto akasimama wa miaka na miaka atembei. Ndio alipoona hivyo akasema, huyu ndio Mungu wa kweli. Bakaamini. Siku moja nitakuja kuisoma historia yao, ndio utasikia Branham anavyosema. Wakaamini. Nabii anasema familia yake yote ya ndugu Banks Wood wote akapata Roho Mtakatifu. Siku moja kaka yake sasa ya ndugu Banks Wood akaanza kashifu nabii huyu. Ye Branham, huko mhubiri gani wewe? Haujui kitu hivi na vile. Ye siku moja akamkuta iko kwenye peruzi hivi anapunguza punguza mamaja kama huu hapa. Tunaona wakati maperuzi mamajani inakuwa hapa. Ndo akamkuta Branham anapunguza anapanguza anapunguza punguza umajani. Mhubiri gani wewe hivi na vile. Branham akamwangalia, Roho Mtakatifu akaingia akaanza mdiscerne sasa. Akaanza mwambia, wewe ni fulani ulikuwa unafanya hivi.
Akasema wewe Banks Wood ndo alikuambia wewe. Eti hapana, mimi sijaongea naye. Aka huyu ndugu yangu ndo alikwambia maisha yangu wewe. Sasa Mungu akafanya ngoja sasa nikuonyeshe kama mwenye anasema hapa ni Mungu, sasa ndo anakupambanua. Akaenda kumwambia sasa venye hata Banks Wood ajui. Ndo akamwambia wewe siku moja wewe. Kwanza umeoa, uko na watoto. Lakini ulienda ku nyumba ya watu. Ulienda anguka na mwanamke wa watu. Sio kweli? Na mume wake alikuwa anagonga mlangoni kule, alikuwa na bunduki. Wewe ukapata mawazo ya kuruka wapi? Dirisha. Sio kweli? Oleme. Bwana alibatizwa. Nafikiri misa wewe. Alibatizwa. Aliposikia hizo series, akasema, na mimi hii ya yule ndugu yake ya bank, hii jambo siambia hata mtu, ni mie peke. Huyu Branham alijua wapi? Akakubali Mungu ni Mungu ambaye amekutumikisha ndugu Branham. Akabatizwa. Ai baitamuua. Unachezea Marekani wewe, unaenda chezea chezea wake wa watu, utapigwa risasi. Ndo afre banaanguka anguka humo, wanaenda chezea, subiri. Ndo Marekani hii. Yeah. Branham ndo anasema ule ndugu yake alienda anguka na mke wa watu, mme akajua, akagonga mlangoni kule. Ko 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 ko. Hivi Aisha charge bunduki ampige yeye. Bwana ule jamaa nikienda fungua huku nitakufa. Akapata mawazo ya kuruka kudirisha, akakimbia. Na nabii akasema ulifanya jambo vyema, kwa sababu ungelienda fungua mlango angekupiga risasi ungekufa. Unaona? Sio kweli? Akasema ni kweli. Oleme akabatizwa. Ndugu yake ya Banks Wood. Unaona? Yaani kujua kupata neema ya Mungu kwa wakati wa leo ni kuamini ujumbe huu ambao tunahubiri hapa. Ukiukataa, yaani hata ufanye, hata uwe mzuri namna, hata uwe nasaidia maskini, Mungu hakujui. Tuwasikie? Mungu hakujui. Oh, mimi nakuaga nasaidia mamaskini, mimi nakuaga nasaidia wasiojiweza. Vyote vya bure vile. Maandiko isema nini? Nijapotoa miili yangu iungue kwa ajili ya watu wengine, kama sina upendo, zero. Na upendo ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni neno la wakati. Kama ukuamini hili neno, zero. No, ninamtaka rafiki yangu mwema anayeketi hapa. Baba ya ndugu Wood alipata hili zairi. Mnaona walikuwa. Yeye ni shahidi wa Yehova aliyeongoka. Unasikia huko? Ndio nisikia wale wa frère wanasema, oh Dieu peut donner même méthodiste le Saint-Esprit. Wewe acha ujinga. Acha kudanganya watu. Leo mtu asikudanganye. Wakati wa Methodist ushapita. Balitere, Mungu hawajui. Yeah. Kama miza tu hivi. Wanafikiri wa Mafarisayo walienda kuzimu. Nabii alisema wa Mafarisayo walienda kuzimu. Wale wote wenye uliona walikutana na Yesu ile kipindi, wote walienda kuzimu. Nitakuja kudhibitisha na utaona kisha anavyosema. Wote walienda, Nabii alisema hivi bako kuzimu. Kwa sababu gani? Walikataa neno la wakati wao. Na ndio maana ujumbe ambao tumeupokea tuushikilie vizuri vizuri. Je, Mafarisayo hawakukuwa na neno la Musa? Hailikuwa neno? Lilifanya kazi? Kuhesabiwa haki haiko neno. Na nabii alisema unaweza ukahesabiwa haki na usitakaswe. Na unaweza ukatakaswa na usijazwe na Roho Mtakatifu. Sasa ndio kipindi cha Wamethodist. Hivi mtu asikudanganye. Ndio unaweza jiuliza sasa hao wote wenye wanaenda kanisa wanaenda poteza muda. Hawajui kile wanaenda fanya. Unasikia vizuri? Ndio maneno haya. Yesu si ndio aliambia ule mwanamke wa Msamaria, alimwambiaje? Mnaabudu msicho kijua. Si ndio tunajua kile tunaabudu. Kwa sababu wokovu unatoka kwa nani? Kwa Wayahudi. Yesu akumwambia yule Msamaria vile. Aka wewe ni mkuu kuliko babu yetu Yakobo. Akamwambia Yakobo huyu saa inakuja hamtakuja kuabudu tena kwenye milima.
Wakati umeisha wa kuabudu tena kumilima, Mungu anatafuta sasa waabudio halisi wamwabudu katika roho na kweli. Sio tena kuja kwenye milima. Utakuja kufanya nini? Hawaendi kumilima wa madhehebu. Unaona na makanzu wanaenda jinsi tulikuwa tunawaona kule. Wanaenda na manguo wanapita pale, hakuna kusemeshana. Dabure visa kapita na wakati vile kupoteza muda. Tena ukiangalia waenda vya maombi vile mamimba inakuja. Unafanya nini? Sio kweli?
Mm.
Hawa wote hata kipindi cha nani cha Ibrahimu, wakati Mungu anaenda kuvunja kuangamiza Sodoma, unafikiri walikuwa waabudu? Walikuwa wanaenda kuabudu nani? Mungu. Na Mungu yuko kwa nani? Kwa Ibrahimu kule. Kipindi cha Nuhu, unafikiri makanisa ikuwepo?
Ilikuwa.
Hizi Android hazikuanza leo hizi. Asema nabii. Hizi Android hizi tangu kipindi cha Nuhu. Sayansi ilikwisha endelea kuliko hii ya leo. Hizi Android. Na ndio maana Sulemani akakwambia hapa duniani hakuna jipya. Vyote vilianza zamani. Kuvaa vibaya kulianza zamani, kuuana zamani, uzinzi zamani, kuwa na wachungaji wa uongo, manabii wa uongo zamani, wa kukataa neno zamani, kila kitu. Hizi Android sio za leo. Hizi zenye tunaona hapa. Kipindi cha Nuhu ndo walitengeneza hizi bomu, hizi nuclear ambao wanazitengeneza leo Marekani, Urusi na nini, hizi bomu hizi hazikuanza leo, tangu zamani. Ni historia tu inajirudilia tu. Ndio maana maandiko inasema Luka 17, kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu wanane ambao walinusurika, na ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwa mwana wa Adamu. Wachache ndio wataokolewa. Hawa wote wenye uko naona baba makanisa wote Waislamu, kwanza ndio Waislamu ndio ubavute kabisa. Mungu hawajuaki. Waislamu hawajuaki Mungu. Labda wapate neema ya hii Injili, apate ashuhudiwe, akubali Yesu Kristo, aamini ujumbe wa wakati hapo. Lakini jinsi walivyo pale wanavyoenda kuabudu ile au Ijumaa, eti Mungu anawasikia zero. Mbona utajiuliza, mbona wanakuwa wanabarikiwa? Kubarikiwa ni sheria ya Mungu. Tunasikia vizuri? Kubarikiwa ni sheria ya Mungu. Na ndio maana kila mtu Mungu hapa hivi anampa uhai. Hata uwe na dhambi uwe na nini, uko na uhai na utaomba na unajibiwa. Tatizo ni ahadi. Watu wako, watu ambao wako hapa duniani hawana ahadi na Mungu. Wako hapa ni mapambo tu. Yaani humu duniani mko watu ambao ni na ndio maana vile kwambia alisema kwamba usiige mambo ya ulimwengu. Mambo ya ulimwengu ni watu, matendo ya watu ambao wanafanya ambako kinyume na kwa sababu huko wamoja wako humu duniani Mungu hawajui. Hawajui. Ni watu ambao wamezaliwa lakini hawajui. Hawataokolewa hata wafanye nini. Sasa wewe ndio unaenda kuiga. Wewe unajiita mtoto wa Mungu tena unaenda unaiga yule. Hapana. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ndio hivyo. Na ndio maana hasira ya Mungu iliwaka. Mnataka damu we. Damu ya Mungu ndio mnaililia wewe. Damu ya Mungu. Msubiri sasa. Tito wende. Akatimiza nini? Ezekieli sura ya 9. Akaua, hakuangalia. Yesu wa Mungu wakati wa Nuhu aliangalia watoto. Unafikiri watoto wachanga wakuwaga eko? Wanawake wa mamimba unafikiri hawakuwa eko? Wazee hawakuweko? Lakini aliangalia mwili wote dunia ya kipindi cha Nuhu, ni watu wanane tu ndio walikuwa na imani yake. Wengine wote hawana imani na Mungu. Sawa sawa na vile alivyoua nini familia ya Akani kipindi cha Yusufu. Bote na bata aliua na bata Akani akamaliza bote kufa, bakora bote maliza, akaenda. Fikiri Mungu ni wa mchezo. Siku moja kipindi cha nyuma, friend moja naye ananiambia, friend, Mungu mwenye anajaa huruma kabisa hivi anaweza akaangamiza hii dunia. Akamwambia friend, acha, tulia, omba Mungu tu akusaidie uishi neno.
Usiseme hivyo, ndio nilimwambia usijaribu, usisemake hivyo tena ingine siku frère. Unaweza kufuru. Mungu anafanyaga kenye anataka. Nikamwambia mbona kipindi cha Nuhu aliponya tu wanane? Na kuko wengine ambao hawakusikiaka ujumbe wa Nuhu. Eske watu wote walikuwa sehemu moja na Nuhu? Lakini aliokoa wangapi? Wanane tu. Nikamwambia fikiria sasa watu wanane. Tena familia hii moja.
Ulimwengu mzima.
Akuangalia mjomba wake wa Nuhu, akuangalia baba yake ya Nuhu, akuangalia shangazi, akuangalia rafiki yake, familia yake tu ya Nuhu. Lakini wengine bote bakaenda na mai. Wewe uko nani sasa? Hii. Kaambia frère, hapana, omba Mungu akusaidie wewe. Mungu iko na uwezo. Hata hii sie bote anaweza tumaliza sie bote hapa hivi na akaanza ulimwengu mwingine mpya. Utafanya nini? Nikamuuliza siku, nikamuuliza wewe unajua kwenye ulitoka? Akaniambia kwenye ulitoka, ulitokaka wapi? Eti sijui. Sasa wewe unataka kwenda uanze chunguza mwenyewe. Wewe mwenyewe kwanza hujui ulitoka wapi. Ndio unaendelea tena kumchunguza. Wewe amini tu mambo ya Mungu hayaombi akili. Amini neno la Mungu. Alisema wewe ukiharibisha neno lake na yeye atakuangamiza. Tunasikia vizuri? Ndio hivyo. Hii yote ya vita kama ilitokea, batu walikashifu neno. Kukataa neno la wakati wao. Bakaanza fanya fanya mapokeo yabo, fulani alituambiaka hivi, fulani alituambiaka hivi. Na ndio gisi Mungu mnamwacha vile. Kaleta maafa. Watu wakakufa. Na leo ndivyo ilivyo. Hawa wote wenye unaona, hata umoja kama kuamini ujumbe huu wa wakati ambao mimi nahubiri hapa, hataona mbingu. Wewe subiri utaona. Mungu alisema kila wakati anawekaga neno lake. Anaweka neno lake. Wewe ukikataa lile neno unamkataa vile. Waliokataa Musa walikataa Mungu, waliokataa Nuhu walikataa Mungu, waliokataa Paulo walikataa Mungu kipindi chao, na hata hawataokolewa hata bafanye nini, kwa sababu kipindi yao imeshapita. Na ndio maana wa Methodist leo Mungu hataokoa hata huyu, labda neema atoke kumadhehebu aamini ujumbe, kama gisi na sisi tulivyokuwa wapagani, tulikuwa Bakatolika, wengine walikuwa wa Methodist, tukasikia sauti. Ndio maana Nabii anatoa ule mfano tai ambaye alikuwa amezaliwa mkundi ya wanani ya wakuku. Sasa wakati tai alipofika, alipopita mama tai akapiga sauti, yule mtoto wa tai alikuwa mkundi ya kuku, akasikia sauti ya mama yake. Akasema, kumbe mimi siko miongoni, hawa sio ndugu zangu, kumbe hawako matai, ni kuku. Ndipo akasikia sauti ya nani? Ya tai, na yeye akaanza kupiga mabawa akaruka. Tunasikia? Kwa sababu maumbile yake sio ya kukaa chini, ya kuruka. Ndivyo ilivyo na sisi. Mungu anaangalia hivi, Mungu yuko anaangalia madhehebu, anaangalia mwingine nani ambaye ana roho ambaye iko mwiki kitabu, anaangalia ule pale, ule baada ya miaka kadhaa nitamuita, anakuja anamuita. Si ile siku tunaona hata na Neville sasa alikuwa anakataa kuja kuamini ujumbe, wakati ilikuwa bado, lakini wakati ilipotimia Mungu akamwambia ndugu Branham, mwende sasa hivi, Neville iko tayari kufanya nini? Kuamini. Akaenda na akakubali. Branham ndo alibatiza Neville. Branham alibatiza Neville, alibatiza Junior Jackson, alibatiza Lee Vayle, ba mingi benye tunasikiaga sikiaga bote alibabatiza Branham. Na walikuwa watu wakubwa kumadhehebu kule, batu bakubwa, lakini walitoka bakaamini. Ba Frère Boze, ba Pilgrim, bote huyu ndo alibabatiza huyu. Ule mwingine frère nani ule walikuwa wanamuita nani ule mwingine frère, nasahau jina lake, walikuwa wanabebana kwenye maandiko hivi, akambatiza akaamini ujumbe Branham. Watu wakubwa kwenye na kanisa, kulikuwa kanisa za madhehebu zikageuka zikawa za ujumbe. Na Bwana bariki hao machache. Sasa zinaisha. Yeah. Ange kabisa. Tukiratea hapa huu ujumbe, siye na mbingu tunasahau. Na kwa sie ba frère na ba sœur, basi amba tunaamini ujumbe wa wakati.
Hakuna msamaha. Tukikosa kunyakuliwa leo, basi tutazidiwa hata na madhehebu, kwa sababu kule kwa madhehebu kuko sehemu ambayo itaokolewa kwa sababu ya kusaidia bibi harusi. Ndio maana ulisikia hii wanawali 10, hii ujumbe ambao tulisoma huko, ambao walikuwa na mafuta na wengine hawana mafuta. Sasa wale ambao wana mafuta wale wataokolewa kwa sababu ya sisi ya kuhudumia nani? Bibi harusi. Tunasikia vizuri, lakini kunyakuliwa hawatanyakuliwa, na wale ndio wenye watapita muziki kuu. Biblia inawaita masalia ya uzao wa mwanamke, wanapita kwenye ziki. Hivyo tayari bibi harusi iko hewani huko miaka 3.5, ile ambayo inakuja kutimizwa na Musa na Eliya kwenye sura ya Ufunuo ya 11. Ile wanafanya kazi huku Israeli. Huu ujumbe ambao tunahubiri hapa, huu hivi ambao tuko nahubiri hapa, ndio Musa na Eliya wataenda hubiria Israeli baada ya kanisa kuondoka, ili na wenyewe wapate Roho Mtakatifu na wabatizwe katika jina la Yesu Kristo kama nabii anavyosema, na waambiliwe kwamba yule Masia ambaye mlimkataa ndio mwenye alikuwa akuja kuwakomboa huyu, kwa sababu Myahudi wanakuaga wanaamini nabii kuliko wengine wote. Hauwezi ukawadanganya kwa manabii, na ndio maana tena watatuma wale wale ambao wanaowajua, kwa sababu ndio wakati wa Yesu alikuwa anasema, mbona Musa alisema hivi, mbona Musa alisema tena. Musa ndio atakuja sasa kuhakikishia ule ambaye mlimuua ndio Masihi. Ndio wanaanza lia eti tuliua mtu wa nyumbani mwetu. Wanaenda kutimiza nini? Zakaria sura ya 4. Ndio ile nabii ana museta nyakati saba za kanisa anaita le dei da drimo, kilio cha Israeli wakati walipokataa Masihi. Sasa Musa na Elia wanakuja kuwafunulia eti mlikataa Masihi, ndio wanaanza lia. Ile kulia wanaomba msamaha, Mungu anawahurumia, na ile tena ni kwenda kutimiza sasa ile masalio ya 144,000, kwa sababu hii 144,000, 144,000, kuko sehemu ambayo ishaenda kiwango cha sita. Tunasikia vizuri? Kuna bakia sehemu sasa ambayo itaonekana sasa muvita vya tatu vya ulimwengu. Kanisa tena haiko hapa tena. Wewe ukiniona tena nahubiri hapa basi nachelewa hivi. Branham alisema watu wataendelea kuhubiri, Yesu anakuja, Yesu anakuja, tubu dhambi, na kumbe tayari kanisa ishaondoka. Tusimame. Ndio mambo ya Mungu haya. Yeah. Stop hapo dogo tu. Tuombe.